Jicho la Nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, Jicho la Nyumbani, leo ni siku nzuri, siku ambayo imepangiliwa kwa muda mrefu. Hapa watu watashangaa ni sehemu gani? Niko ndani ya jumba za kasino ya mwenyekiti wa shirikisho Abbé Mayele Kinois, na tuko naye hapa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na atuambie soka ya kambi ya Nyarugusu inaendeleaje na mpaka sasa hivi anafikia wapi kutokana na malengo yake ambayo aliyojiwekea yeye kama yeye mwenyekiti wa shirikisho. Sauti ya Sana Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko Raul Graphic, mzee wa mambo mambo. Okay, mwenyekiti, habari ya saizi?
Salama,
Habari ya siku nyingi.
tunamshukuru Mungu kabisa.
Naona leo tumekuja hapa kukutembelea na kuangalia mazingira ya kasino yako hapa na kufanya mazungumzo na wewe. Sijue unajisikiaje kwanza mwenyekiti?
Anasikia furaha sana, kufarijika, kutembelewa na wageni kama TV ni raha tupo.
Hii ni Abedi TV na haijawahi kufanya kabisa mazungumzo na wewe. Leo tukajisikia tuje hapa ili utuone na tufanye mazungumzo na wewe, na tunashukuru kwa sababu umetupokea kwa mikono miwili na furaha nyingi sana. Ndugu zangu wana Abedi TV, mwenyekiti tuko naye hapa atatuambia mengi. Mwenyekiti, tuanzie hapa. Kabla haujawa mwenyekiti wa shirikisho na soka ilikuwa inaendeshwa na watu wengi, na jinsi ulivyoshuhudia kuona, wewe ulijifikiriaje na ukapata wazo ya kugombea nafasi kwa mwenyekiti wa shirikisho, na ulitegemea utakuja kutubadilishia nini kwenye soka?
Ni kweli kipindi nimekuja kutoka South Africa 2015 nikawa kocha wa timu ya GHI Bilombe takriban miaka miwili hata hadi 2017 nikajiuzulu. Basi nikaona soka inavyokwenda haifanani kuitwa soka kambi ya Nyarugusu. Na kipindi kilichofika cha maombi au mambo ya uchaguzi, basi nikaandika barua ya maombi na Mungu akasaidia, vilabu marais hao wakanikubali, wakanipa kura, na hapo nikaona tathmini ya kambi mpira nitafanyaje, na maana kwamba nilitengeneza mambo kadha wa kadha, na maana ni kitu nilikiishi, nikapitia, nikawa kocha, najua mapungufu yalikuwa wapi na mazuri ya wenzangu yalikuwa wapi, lakini mimi nikaona niboreshe zaidi na zaidi.
Na kweli tumeona mabadiliko makubwa sana. Ulifikiria kuanza na lipi? Kisha wewe kupewa hatamu ya kuendesha soka ya kambi, ukafikiria kuanza na lipi kwenye soka ya kambi ya Nyarugusu?
Cha kwanza kabisa nilianza na usajili wa timu kwenye shirikisho. Kitu cha pili nikaingia kwenye leseni, hizo lisansi, vitambulisho vya wachezaji, kila mchezaji awe na timu kabisa ya kwake. Na kitu cha tatu nikaona niboreshe kwenye mambo ya jezi, na maana vifaa vile vya kuchezea kwenye mechi, na mambo mengine yakafuata fuata.
Mwenyekiti, ulikuja na mfumo kabisa ambao tulikuwa hatujashuhudia kambini Nyarugusu ya license, hivyo vitambulisho na vifaa kukamilika, na tumeona hapo umeweza. Sawa, mpaka sasa katika yale ambayo umejipangilia kufanya kwenye soka ya kambi, asilimia ngapi ambayo umeshasogea kabisa kutokana na malengo yako?
Ni kweli malengo ni kama vile pasenti 60. Mimi niombe tu marais wa vilabu wanipe kwanza nafasi, kwa sababu bado kuna vitu vimekosekana. Kuna vitu kabisa vinatakiwa viwepo kwenye mpira wa kambi ya Nyarugusu. Kwanza niwahakikishie kwamba ligi hii ya Kasako inayoanza, zile wireless microphone za mareferees zitakuwepo. Tutafanya testi ya uwanja mmoja. Lakini pili, tunatamani tuweke stationary ya shirikisho. Na maana tayari tumeomba maombi kwa wenzetu walioko mchi ya tatu, baadhi wamekubali kwamba watatusaidia kompyuta, printer, sola hizo betri, ili vichapisho vivi vinafanyika kwenye ofisi ya michezo. Na kitu cha tatu natamani nikifanye ni kujenga uwanja wa kisasa. Na maana kwamba tunalipambania pale Moa kwa mkuu wa kambi, tayari tumepata mdhamini anayekubali kutujengea uwanja. Na mambo mengine naona tutaendeleza kuyafanya, lakini mimi bado zile 100 kwa 100 bado sijafikia. Kwa hiyo naomba wenye marais wa vilabu wanipe nafasi ili nikamilishe haya malengo na mpira uonekane mpira kama vile wa kisasa.
60% ya mwenyekiti kufika kwa kile ambacho alichokitarajia kuja kukifanya, na ana mambo mengi ambayo ameyasema na anatarajia kuyafanya. Hiyo 40% ambayo inabaki, anaomba nafasi nyingine ili afikishe 100% kwa kile alichokiandaa aidha kukipangilia kufanya mabadiliko kwenye soka ya kambi ya Nyarugusu. Kiongozi, kwenye uongozi wako ndo tumeona ligi nyingi sana zinachezwa, nyingi kweli.
Ndio.
Sasa hivi kama sijasahau, hii ambayo inakwenda kuandaliwa itakuwa ligi ya 10 aidha ya 9. Na ni nini ambacho umejifunza sana mpaka uchezeshe ligi nyingi ndani ya muhula wa miaka 4 sasa hivi? Nafikiria wewe umeona kwamba ukichezesha ligi nyingi ndo unakuwa unapata experience kubwa au vipi?
Ni kweli ligi nyingi kwanza tunaweka wachezaji wetu vizuri. Yaani bila mashindano mchezaji hawezi kukua, ile talent yake itapotea. Lakini mashindano yakiwa mengi, mchezaji tayari anakuwa. Ile talent yake itaonekana mara kwa mara na kiwango cha mchezaji kitakuwa juu zaidi. Na ndio maana unaona wachezaji wetu wanaenda sehemu nyingi kucheza. Ni kwamba hapa Nyarugusu kwa sasa mfumo tulionao, mashindano ni mengi na wachezaji watacheza kweli kweli. Na kitu kingine nikaona furaha ya kambi ya wakimbizi wa kambi ya Nyarugusu kwa sasa ni mpira wa miguu. Na maana ikiwa kuna ligi au mpira wa miguu hapa kambini, watu ni kama wanyonge vile, kama mayatima. Lakini imeleta furaha niseme ya hatari sana. Na ndio maana mimi huwa sitakagi kabisa ligi ichukue muda bila kuanza. Tayari hivi tumepangilia Jumamosi kikao ili tuone mambo yataendaje. Kifupi ni kwamba mashindano kuwa mengi, wachezaji wanakuza vipaji kwa haraka, pia kuleta furaha kwa jamii ya wakimbizi hapa Nyarugusu.
Ndani ya miaka 2 tuliona changamoto nyingi sana kwenye uongozi wako, lakini ulikaa na ukasema acha nipambanie hili. Na changamoto ambayo inabaki sasa hivi ni upande wa marefaris, wale marefari wako, na unafikiriaje ili umalize hii changamoto? Naanza na marefari afu nitakuja kwenye baraza la nidhamu. Hapa kwa marefari, ni kipi ambacho wewe unajifunza ili hizi changamoto za marefari uende ulimalize kabla haujapewa muhula mwingine? Ni kipi unajifunza zaidi kuhusiana na hii changamoto ya marefari ndani ya kambi ya Nyarugusu upande wa michezo?
Ni kweli sitakwenda kutetea sana kwa marefaris. Ni kweli japokuwa mpira ulimwenguni marefaris wanalalamikiwa popote, lakini kambini sasa ni kama 80% za malalamiko kwa marefaris. Mimi niombe tu kwa wadau vijana miaka 18 hadi 30 tujaribu kujitokeza ili tupate kozi ya urefaris. Wengi sasa hivi wana kiburi cha ndani kwamba hatuwezi piga filimbi, sijui kwa nani, sijui hivi. Na wengine kuna wazoefu labda wameshapenda kitu fulani kinatolewa na hivi vilabu vyetu, ndio utakuta hapo mpira unaenda ndivyo sivyo, kesi hazipungui, hazikati kwenye ofisi, ni shida. Kwa hiyo mimi kuhusu marefarees ni kwamba sitafumba macho kwa kipindi hichi. Atakayefanya makosa yake uwanjani, mara moja baraza la nidhamu litahusika na refari huyo. Bora ni baki na marefarees wawili au wane. Kwa hiyo mimi niombe kwamba refari atakayefanya la kwake tofauti na sheria za kimichezo, huyo mara moja tunamfungia. Naomba wadau waniamini kwa hichi ninachokiongea. Pili, ningeomba wadau au vijana wajitokeze na mabinti pia wajitokeze ili waje wafuate kozi ya urefarees, tutawafunza ili wapige filimbi kwa kusaidia jamii ya kambi ya Nyarugusu.
Marefari vijana, hata mimi naweza nikajitokeza, sio tu kushika maike, hata kupiga firimbi naweza. Najua watu watajiuliza hayo maswali, usihangaike sana. Kama una swali wewe comment hapo, share, aidha usubscribe channel yetu, ngoma itakuwa iko sawa. Mwenyekiti, kipindi unachaguliwa kuwa rais wa chama cha mpira kambini Nyarugusu, mfumo ambao walioutumia kukuwekea baraza la nidhamu sio mfumo wa kimichezo zaidi. Na katika muhula wako kuna baadhi ya watu wengi tunaona wamejiudhuru kuachia nafasi zao ili zibaki bure. Sijue wewe kama kiongozi mkuu unaweza ukatuambia Uliona ni nini ndio iliwasibu sana hao watu ambao walikuwepo kwenye baraza lako la nidhamu kujiuzuru, kuachia ngazi, na mpaka sasa hivi sijui nitasema ni aina ya tano aiza ya tatu ya watu ambao unatumika nao kwenye baraza la nidhamu? Kwa hao watu ambao uko nao sasa hivi ndio tunaona malalamiko sio mengi tofauti na wale ambao walikuwepo zamani. Ni mfumo gani ulitumia hapa ili haya malalamiko yabane? Hao ambao walikuwepo zamani walikuwa wanatumia mifumo gani ambao uliwaambia, na hao ambao wapo sasa hivi wanatumia mfumo gani ambao wewe uliwaambia ambao una utofauti, malalamiko tusiyaone sana?
Asante sana. Kwanza baraza yangu ya nidhamu mimi niliwekwa tofauti kwa sababu kamati kuu hii ndio tunaita kamati tendaji ya chama ndio inateua baraza la nidhamu, lakini sisi tukapewa tukapachikwa watu watakaoendesha baraza la nidhamu. Tukakubali hicho kwa sababu tuko under serikali ya muungano wa Tanzania. Lakini kuna kipindi wengi wao ni cha kwanza ni majukumu, walikuwa na majukumu mengine. Wao walifikiria kwamba pale kwenye chama kuna pesa nyingi, lakini walipokaa muda wakaona hapana, hapa tunapoteza muda bure, wacha twende tufanye kazi zingine. Lakini kitu cha pili, bodi ilichangia kwa watu kujiuzuru. Bodi ilikuwa sisi tukiamua kama chama, baraza la nidhamu linaamua, mtu akikata rufaa kamati kuu, tukiamua huyu mtu anasogea bodi, bodi linaamua tofauti na sheria za kimichezo. Na ndio maana ulikuta kesi kama ya Manakali na Umoja wote wakaondolewa kwenye mashindano, ikawa ni changamoto, lakini watu wakatubebesha mzigo. Lakini sisi kama chama tulikuwa tumeamua kwamba Manakali aendelee, lakini abaki. Lakini likatokea bodi, na ndo hapo wengi wakina Ngongo, wakina Sheikh Ibrahim na wengine wakajiuzuru. Kwa hiyo kwa malalamiko ya dhamani ni kweli bodi ndio ilichanganya sana au watu wakajiuzuru, lakini tukaendelea kupambana, hatuwezi kaa bila kucheza. Walipofika wakina Nduimana na wakina wengine, sorry kwa kutaja majina, lakini wao wakaanza vizuri, lakini mwishowe wakaanza mambo mengine ya figiso figiso zile, ikawa sasa yale malalamiko yanaendelea sasa kushamiri. Lakini nilipogundua nikafanya mabadiliko ya uongozi wa baraza la nidhamu. Aliyekuwa mwenyekiti nikamweka mshauri, aliyekuwa hivi katibu nikaweka mshauri, nikaweka watu wengine. Kweli hadi sasa baraza la nidhamu pamoja na mapungufu yao, naona mambo yanaenda angalau vizuri, yanaenda vizuri, na tutalipambania kwa sababu hata timu zetu sasa hivi ni waelewa, zile malalamiko zimepungua. Ndio hicho ndugu mtangazaji wa Abedi TV.
Abedi TV, jicho la nyumbani.